Natamani siku zingerudi nyuma. Natamani haswa. Natamani kuipata ile furaha ambayo niliyokuwa naipata. Sijui nini kimetokea. Keti, nimekosea wapi? Ungeniambia angalau nilijue kosa langu Keti. Ungeniambia kama ni mimi ama ni yoyote. Natamani kumjua mbaya wangu. Keti, furaha uliyoipoteza katika nafsi yangu ni kubwa mama. Wewe ndio niliamini ni kivuli changu. Ungenifunika wakati wa jua, ungenikinga na matone ya mvua. Lakini wapi Keti? Mbona unaniacha juani?
Shoga yangu, ile shughuli ya jana pambe.
Sio kitoto. Yaani sio kipolepole.
Mimi namkubali Mwajuma bwana. So poa. Mimi nampenda bwana Mwajuma. Akivaa nguo zake bwana, anapopoweka mpasuo, so poa. Hapa hapa anavyokatika. Ah, mimi simuwezi yule mdada.
Hata unasema Mwajuma, yule shoga yake wa pembeni hapa. Anaitwa nani sijui yule. Uko nyuma sasa alivyochana chana.
Afu ule mgeni
Sikumwangalia mimi.
Shoga yake Mwajuma yule, sema jina lake tu limenitoka. Wala sio hata mgeni.
Shoga zangu tunachambua tembele.
Shoga yake yule. Ila tu jina limenitoka. Ah, huko tunaga na vimboga tena jamani.
Wana mbona uko kimya?
Shoga zangu, mmezidi umbea. Kazi ya kukaa kusema sema wenzenu tu yakona na shindeni, kazi ya kusema sema wenzenu tu.
So
Maneno ya mkosaji hayo.
Ha.
na sio watu tu. Hata mwenyewe tunakusema kilichofanya sija shughulini nini?
Chombo mboga hiyo. Ayo ausu.
Haituhusu vipi? Hapa nataka kusema hana kijola. Hana lolote. Yatakushinda.
Wacheni shule yetu tunakuja bwana.
Yatawashindeni nyie hapo na umbea wenu.
Jamani, yote tisa na ukweli umenikaba koo. Si mnanielewa?
Lete mambo shoga yangu.
Shoga yangu huyo huyo Mwajuma tulikuwa tunamsema hapa. Kaja kuniletea kijola leo.
Ah, kuna nini tena?
Anapeleka supu Mbagala. Si unanielewa?
Nauli hapo sasa.
Leo Ijumaa. Kesho fagia uwanja Jumamosi. Kuna kijola chake. Jumapili anapeleka mbuzi na mkungu wa ndizi. Supu hiyo dada.
Kama naona.
Nyinyi kwa mashughuli hapiti vitu.
We.
Sasa hizi.
Salama.
Karibu sana.
Wewe tena.
Mabwana kuna mtaani.
Karibu kaka. Asante. Sasa hizi.
Salama shemeji, karibu.
Mambo.
Mume wangu chakula kiko mezani hapo, nyie endeleeni. Kwa ndio hivyo shoga yangu. Yaani nataka sijui niingie chaka gani.
Shoga yangu nisaidie kama mara ya kwanza.
Nikusaidie hiyo vipi?
Ah, kwa mwenzangu, kila mtu apambane.
Mwenyewe nawaza hapa ile shughuli inakuwaje.
Kumbe shogangu wewe anafanya na mdomo, kumbe hana chochote.
Kuongea matashtiti yake kumbe hana lolote.
Hebu kwanza, kumbe mzangu hamna kitu. La, kwa mnanisema mie bure.
Ah, kama nakuona wewe naipambana. Mabwana watu walikuwa nao hapa mtaani.
Kidogo basi.
Ah, nipisheni kuongea kidogo kidogo hivi.
Wewe. Simwambie hata heki jamani.
Ndio nashanga.
Kwa hiyo wewe hebu kwanza nyamaza.
Bora unyamaze.
Hivyo.
Kwa kumbe mdomo wote.
Kweli sasa kuaibisha nini? Changamka mtoto wa kike.
Keti. Keti. Keti.
Nakusikia unasema.
Hebu sogea basi. Sogea kwanza.
Leo ndo umekumbuka ndoa yako.
Keti. Sina maana hiyo. Sogea na mazungumzo na wewe.
Nakusikiliza.
Keti. Udhaifu na matatizo yetu hatupaswi kuwaonyesha wengine. Tutaishi hivi mpaka lini?
Nakushangaa sana ujue. Mambo yetu yapi? Kitu ambacho ukijui. Mimi mapenzi ya maigizo siyawezi.
Keti, nakuomba jambo moja tu. Jambo moja tu nakuomba mpenzi wangu. Naomba heshima pindi unapokuwa na rafiki zako. Naomba heshima pindi ninapokuja na rafiki zangu, jamaa zangu, ndugu zangu. Nakuomba Keti.
Naona leo umekosa usingizi kabisa. Hivi lini nimekuvunjia heshima? Ama lini nimekutukana? Eh? Sikia nikwambie. Kama huna la kuongea, naomba ukae kimya. Maana hata mimi nimechoka gubu za humu ndani.
Wow, baby.
Karibu mume wangu.
Unajiachia mwenyewe na simu.
Karibu shemeji.
Karibu.
Asante shemeji.
Karibu.
Asante.
Mwenyewe umejiachia. Tunakusurprise.
Karibu shemeji.
Asante shemeji. Habari za hapa?
Salama kutokako.
Alhamdulillah, kwema sijui wewe.
Tuko poa, karibu.
Asante sana.
Sasa huko mume wangu.
Ah, safi.
Pole na uchovu.
Sijui hapa. Ndio hivyo. Watu wa kiume sisi lazima tupambane.
Kwa kweli.
Shemeji, samahani, naomba maji.
Ah, sijali.
Wow. Karibu.
Asante, asante sana.
Hapa kama unavyojua. Shemeji yako machachari, yani vile umzoe.
Ah, inapendeza unajua eh?
Kabisa.
Ukiona nyumba ina furaha namna hii safi, inapendeza.
Kweli, si unajua ni mwenyewe hadi sometimes nipo kazini ukuta nakumbuka nyumbani, nakumbuka.
Hii kweli lazima ukumbuke aisee.
Karibu.
Asante.
Na mimi niwekee.
Karibu mume wangu.
Mm.
Pole mume wangu. Poa.
Wewe nitania. Kumbe unanijali eh?
Mimi nakupenda mume wangu.
Ndio maana nakupenda sana.
Usije ukatutapikia. Kwani si ule taratibu unakimbizana naye? Ah.
Mwenyewe niliondoka umenimisi. Mm?